Usisahau kugusa neno subscribe ambalo liko chini ya video yetu, kisha weka alama ya kengele kupata habari zaidi zile za afya pamoja na michezo. Na baada ya maandalizi ya vilabu mbalimbali kuelekea msimu ujao ambayo hadi hivi sasa bado yanaendelea kwa kuboresha vikosi kwa upande wa usajili wachezaji na benchi la ufundi, tayari vilabu vingi tayari vimefikia pazuri, japo bado usajili unaendelea. Upande wa vilabu vyetu vikubwa Simba, Yanga na vyenyewe pia vimefanya hayo kwa kiasi kikubwa, na wapo wachezaji ambao tumeshuhudia wakitangazwa kwa upande wa Simba, lakini pia kwa upande wa Yanga wachezaji mbalimbali wametangazwa. Usajili uliofanyika unaonesha usiriasi sana vilabu vyetu katika maandalizi yao kwa msimu ujao. Ni usajili wa nguvu sana ambao umefanyika, hivyo msimu ujao patakuwa hapatoshi, unaweza ukasema ama patachimbika. Vikosi tu vya timu zetu mbili kubwa hizi Simba Yanga ni vikosi vya moto sana na moto utawaka. Nitakutajia vikosi ambavyo unaweza ukaviona uwanjani, yani lineup ambazo walimu wanaweza wakawa wanachezesha kutokana na usajili ambao umefanyika, japo usajili haujakamilika, lakini kwa huu ambao umefanyika ni 80% kwa kila vilabu vyetu vikubwa tayari usajili umetimia. Upande wa klabu ya Yanga naweza kuona kikosi ambacho kipo labaili sana na kina wachezaji mbalimbali. Kwa upande wa golini, kutegemea na tempa ya mechi ama na aina ya mechi, unaweza kuanza na Diarra ama Metacha, huku mabeki wakati unaweza kuanza na Mwamnyeto ama Baka, lakini pia kuna Gifti ingizo jipya huyu ama Jobu, kulingana tu na aina ya mechi. Kwa upande wa mabeki wa pembeni, huku upande wa kulia unaweza ukaanza na Attohoula ama Kibwana, ingizo jipya huyu Attohoula ambaye ana uwezo mkubwa wa kucheza pia kama winga, kitu ambacho kinampa mwalimu wepesi wa kucheza na winga ambaye yeye atabaki juu namba 7 nikimaanisha, huku Attohoula akiwa ana uwezo mkubwa wa kupanda, wakawa wanafanya mabadiliko pamoja na namba 7 ambaye atakuwa upande wake. Lakini pia unaweza ukaanza na Kibwana Shomari kwa upande wa kushoto, huku kuna Kibabage ambaye yeye ni ingizo jipya, lakini pia atakuwa akicheza na Lomalisa katika namba hiyo. Ni mabeki wote wazuri, inategemea tu aina ya mechi utamtaka yupi kulingana na mechi inahitaji defensive sana ama inahitaji kushambulia sana. Na upande wa viungo sasa, namba 6 unaye Aucho na Bangala, huku namba 8 ukiwa na Mkude na Shua Boy. Hapo utaamua ni nani aweze kutawala dimba, huku namba 10 ukiwa unasogea na Eiza Aziz Ki ama Mudasiri, kutegemea aina ya mechi utaangalia nani unaweza ukamweka. Huku namba 11 tunaye Musonda pamoja na Faridi Musa, na nambari 7 tukiwa na Maxi, ingizo jipya huyu Nzengeli pamoja na Moloko. Na juu sasa ambapo klabu ya Yanga hadi hivi sasa bado hapajaeleweka, aidha Mayele atabaki ndani ya klabu hiyo ama ataondoka, lakini pia utakuwa na Mzize, tukisubiri kitakachotokea kwa Mayele na klabu ya Yanga. Lakini yupo Mzize, na kama itakuwepo ingizo jipya ama watasalia na Mayele, patakuwa ni patamu sana. Hiyo ni klabu ya Yanga, huku benchi ukiwa na Gamondi. Na upande wa Simba kama kawaida, golini utaanza aidha na Manula ama Ali Salim, huku Manula akiwa majeruhi bado hatujafahamu ni aidha klabu ya Simba itaongeza golikipa ama itasalia na magolikipa hao. Lakini kwa upande wa mabeki sasa, wakati kunaye Inonga na Kapama, tunaye Che Malone ingizo jipya na Kennedy. Hivyo utaamua tu aidha mechi inahitaji nini, utacheza na beki gani. Lakini upande wa mabeki wa pembeni, namba 2 tunaye Kapombe na Duchu. Duchu ni ingizo jipya akirudi klabu ya Simba, hivyo hapo kutakuwa na ushindani mzuri wa namba. Lakini namba 3 tunaye Zimbwe pamoja na Mwenda, pia tunawafahamu hao wote ni wazuri katika namba hiyo. Namba 6 Kiungo tunaye Mzamiru, kiungo Punda na Sadio Kanouté. Hapo kutakuwa na shughuli pevu. Lakini upande wa namba 8 tunaye Fabrice Ngoma pamoja na Chama. Naye Chama bado hatujajua hatima yake na klabu ya Simba, lakini ndiyo hivyo, ikiwa atabaki naye kutakuwa na ushindani mkubwa. Fabrice Ngoma yeye ni ingizo jipya, atakuwa akichuana na Chama katika namba hiyo. Ni vikosi vipana sana. Nambari 10 tunaye Saido, lakini pia tunaye Onana. Hapa napo kuna hatari, wote tunamjua Saido, lakini ingizo jipya huyu Onana naye atakuwa hapo. Namba 9 kule mbele kunaye Baleke pamoja na Firi, na kwenyewe ni hatari sana. Hivyo vikosi hivi vyote vinaweza vikakupa mwanga nini kinakwenda kutokea katika msimu ujao. Ni aidha klabu ya Simba ama Yanga itafanya vizuri zaidi kulingana na vikosi hivi, huku benchi kwa Simba ukiwa na Robertinho. Ni vikosi vipana sana. Hata ile dabi ya Kariakoo iwapo itachezwa, kutakuwa na prediction ambayo itasumbua wengi, hata wale ndugu zangu wa kubeti. Lakini pia si Simba na Yanga tu ambao wameboresha vikosi, zipo klabu ambazo zina vikosi vya kutisha pia. Azam imefanya usajili wa nguvu sana ambao si wa kubeza. Lakini pia Singida Big Stars wanayo mipango mingi kule. Ndugu zetu Mashujaa wamekuja nao wana plani zao za kutaka ubingwa wa ligi kuu na vilabu vingine vingi. Kuna timu ambayo ipo katika mashindano haya kwa kutaka kombe. Kila timu objective yao kubwa inakuwa ni kushinda kombe la ligi kuu na kufanya vizuri zaidi katika msimu huo. Endelea tu kuwa nasi, tutakujuza mengi yatakayojiri kupitia chaneli yetu. Subscribe tukisha weka alama kengele kwa habari zaidi.